Matokeo kidogo kwa upande wako yamekufurahisha kwa namna gani?
Matokeo sio mbaya, sio nzuri, ingawa tulitegemea kushinda ili tuweze tukajaribu kuchukua kombe, lakini sasa itakuwa ni ngumu kuchukua ubingwa. Lakini si neno, tutajaribu, tutaomba wenzetu wateleze ili sisi tuweze kama tumeandikiwa tutaipata.
Sawa, pengine ukiangalia namna ambavyo ligi ipo hivi sasa, unaamini kwamba bila kumfunga Yanga ni kweli ndio mnashindwa kuchukua ubingwa?
Inawezekana, maana Yanga vile vile anaweza kafungwa na timu zingine, sio tu Yanga afungwe na Simba. Kwa bado watacheza na Azam, kuna timu zingine watacheza. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanaweza wakateleza na sisi tuombe kwamba tusifungwe wala tusoke draw. Inawezekana, ya Mungu ni mengi, kila kitu kinawezekana Mungu akitaka.
Pengine tukizungumzia sana namna ambavyo kikosi chenu kilivyo, ukiangalia maandalizi, maana nilisikia watu viongozi pia wanasema kwamba timu yenu bado mnaitengeneza, akiwemo Clatous Magoli upande wa bodi ya wakurugenzi alizungumza bado timu inatengenezwa. Kwa upande wako ukiangalia namna ambavyo timu sasa hivi inacheza,
Kama kiongozi kasema anatengenezwa, anatengenezwa. Unaona, lakini sema tu kwamba wachezaji walichoka, maana tulicheza mechi kubwa juzi, wamepumzika siku moja tu na tumecheza leo, lakini sio sababu, maana na Yanga vile vile walikuwa wamechoka, lakini ingekuwa ina muda basi kungekuwa na tofauti.
Shukrani sana.
Asanteni.